Kitu cha kwanza ndio hicho.
Nkane amekuwa akisema kwamba wakati anakuwa anacheza mpira na kuangalia wewe kama kioo chake. Na mara nyingi umekuwa unasema wewe ni shabiki yake. Pengine ni kipi ambacho kilikufanya unavutiwa naye zaidi kuliko mchezaji mwingine?
Yaani kitu cha kwanza jana tabia picha kwanza nikanuna. Nikamuuliza kwa nini ufungi, shida ni nini? Akaniambia kesho mimi nakuahidi njoo uwanjani. Na kweli nilivunja shughuli zangu nimeweza kufika uwanjani na leo ameweza kufunga. Kwa kweli nimefurahi sana. Nilipokuwa pale kama kuna kideo basi umeona furaha yangu. Kwa sababu ni mtu ambaye ana support pia kituo changu cha Enjoy Soka na ni mtu ambaye namtabiria makubwa, atafanya vizuri.
Kwa nini Nkane?
Ana mapenzi ya dhati na mimi. Siku zote tafuta mtu anayekupenda kuliko kutafuta na mtu anayekupenda. Kwa hiyo yeye ananipenda na mimi nina support kazi yake.
Amefanikiwa kufunga sasa kama alivyokuahidi. Pengine kuna zawadi yote ambayo unaenda kumpatia leo?
Zawadi ya moyoni ni furaha. Ukiwa na zawadi ya moyoni ya furaha inafika kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah, kwa mimi nafurahi.
Kwa timu yako sasa ya zamani, mabingwa amekosa ubingwa mara 4 mfululizo, hatimaye wametoa. Umeionaje kwanza msimu huu?
Nawapongeza kwa kitu alichokifanya, kwa sababu mimi nilipokuwa mara mwisho sikuweza kufanya kile kitu ambacho mashabiki wengi walikitaka, lakini leo hii wao wamefanikisha. Ni jambo ambalo kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ngassa ni kipenzi cha wanayanga, bila shaka hata mwenyewe unalifahamu hilo. Neno moja kwao baada ya kutoa ubingwa huu.
Wa enjoy soka. Inshallah.
Katika msimu ujao labda pengine nadhani kitu gani kiweze kufanywa marekebisho kwa upande wa Yanga? Lakini nadhani kitaweza kufanya jambo kwenye mashindano ya kimataifa.
Ni kizuri, ni kizuri inshallah. Mwenyezi Mungu atajalia makubwa.
Unatabiria nini kwenye kimataifa?
Dua zetu wote wa Tanzania, wawe Simba wa Yanga, wafanye vizuri.
Vipi nafasi ya Makambo kwa upande wa Yanga unavyoona?
Sina utaalamu huo mzee wangu.
Shukrani sana basi.